Dallas kuna kitu gani ambacho inasifika Marekani?
Dallas kwanza kuna timu moja inaitwa Dallas Cowboy, hiyo ndio number one, yani kwa famous. Hivyo hiyo timu hiyo ina vitu ambavyo sisi tulikuwa tunanunua nyumbani hata hatujui ni kitu gani, lakini ni timu ya football inaitwa Dallas Cowboy.
Eh.
Hiyo ni namba moja, yani hiyo ndio inaongoza.
Na ni very famous sana hapa.
Yeah, alafu pia
By the way, mimi mwenyewe ni Cowboys member.
Dallas Cowboy.
Ah.
Yeah.
Na utacheka ni kwa nini nilipenda Cowboy. Mimi Cowboy nimeipenda toka nyumbani, lakini nilikuwa sijui. Nilianza kuangalia Walker Texas Ranger. Kama unakumbuka hiyo movie ya Chuck Norris.
Eh. Yeah.
Unaona yale mapama,
Yeah. Yeah, my Cowboys, yes. Yeah.
mabelt zile zinakuwa ndo walivyo ma cowboy.
Eh.
Sasa nikaanza kupenda ile style, lakini nikiwaangalia walivyokuwa wanavaa, namwangalia babu yangu anavaa gumboot, anavaa kofia ya mkeka,
Mhm.
Yeah, yes.
unakuta sasa hii Msukuma ni kama cowboy tu, unaona?
Kuendesha mafarasi na nini.
Kwa hiyo nilipokuja huku mambo ya mifugo mifugo wanapenda, ndio wana yale mang'ombe kucheza na yale mabull hivyo yani.
Yeah, napenda. Yeah, rodeo wanaita. Yeah, it's nice.
Kwa hiyo nafananisha fananisha, na ukikuta wenye pesa nyingi hawakai mjini, wanapenda kukaa
Oh,
Country ko nje nje kidogo ya mji.
country. Akajenga kule kijumba chake, ana kama ni ana hela nyingi, ana kiwanja cha ndege,
okay.
Yes.
gari lile la kuvuta, yani hivyo maisha mazuri. Kwa hiyo cowboy hapa ni namba moja.
Yeah, ni kweli kabisa.
Lakini pia kingine nachopenda, Dallas ina sifa kidogo kama za kinyumbani, yani katika state za hapa Marekani hii ndio kidogo unaweza ukasema ina hali ile kama ya Kiafrika, joto, ina joto kweli,
Yeah. Yeah.
Mm.
alafu kuna wakati kuna baridi, lakini inakaa tu sio sana.
Sio baridi sana. Yeah.
Lakini huwezi kwenda Chicago sasa hivi kutoka Chicago ni snow, ukienda
Yeah.
Yeah.
sehemu kama huko Maryland, yani tofauti na Dallas. Sasa kwa sisi tuliotoka Afrika Mashariki tuna enjoy Dallas.
That is perfect. Yani so fast sana wala sio slow sana. Yani ipo katikati, yani average, kila kitu average. Kama unavyosema labda Arusha hivi.
Okay.
Yeah, Arusha fulani yani umetulia, hali ya hewa nini, watu wametulia. Hawaendi speed sana kama Dar es Salaam wala wako slow sana yani kama chini huku. Sababu Dar es Salaam kama New York, yani exactly.
Hey, yeah.
New York fujo nini? Yeah.
Ila anapapenda New York, anapapenda.
New York yani mimi ndo kwangu.
Ah.
Kwa sababu si nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini. Kwa hiyo New York ukienda pale, zile fujo, mabasi, matreni.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Unajua anapenda kwamba akifika New York kwamba anaachana na gari, huwezi drive.
Yeah. Yeah. Yeah, ni matreni tu, subways.
Treni pita pita kwenye magraffiti
Okay.
Yeah, graffiti, yes.
mtaani wamechora chola sana. Watu unajua ile lifestyle yao, watu wana headphone.
Hip hop.
Unaingia kwenye treni, watu wamevaa headphone, anachana mistari.
Yeah.
Yaani kawaida. Yaani
Okay.
Yeah.
maisha fulani hivi.
Mm. Unyamwezi mwenyewe yani.
Ya mwezi, yeah.
Yeah. Ukiwa unapanda tu unaenda zako kule, utakuta tu unatembea na zile skirt, unateleza tu.
Yeah.
Yaani fresh.
Yes.
Okay.
Kuna msanii gani ambaye ana represent Dallas?
Ah, wa hip hop, right? Yeah, kuna mtu mmoja anaitwa Yella Beezy.
Yeah.
Yella Beezy ndo anakimbiza.
Okay.
Alafu kuna mmoja pia anaitwa
Mm.
Alipiga tattoo, alipata tuzo mwaka jana
mzungu huyu. Yella Beezy.
ya kuna mwingine
Kuna mmoja mzungu aliimba wimbo la nani ile ana matatu ile anaitwa nani?
ya si ndo wanatafuta.
Ah, anaitwa,
Oh.
utakuwa unamjua kwa sababu ana hits nyingi. Ah, sawa.
Oh.
Ila alafu kuna mwingine pia anaitwa Big Tac. Alafu pia kuna of course nani, Jamie Foxx pia.
Oh, okay. Oh, ni Dallas.
Jamie Foxx.
Yeah, okay. Mm.
Yeah. Wapo wengi, lakini wa zamani. Sasa hivi watu kidogo, hata akiwepo amefanya vizuri hapa anaondoka anahamia nani ATL kwa ajili ya market.
Oh, yeah. Okay. Eh, wanaenda ATL?
You know? Yeah, kwa ajili ya market, ya music.
Yaani mimi naangalia maisha ni kama yale yale.
Oh,
Kama unavyoona mtu anatoka Mwanza anakuja Dar,
Yes, anakuja Dar es Salaam.
oh yeah, yes.
Arusha, hivyo
Yeah, kwa ajili ya kupata exposure. Kama sisi wenyewe hapa tunapigana kila siku, watu tuambia bwana hamieni ATL, hamieni ATL, hamieni ATL.
Da,
Kwa hiyo tuko katika hiyo.
Unazungumzia Atlanta, sio? Kwa hiyo Atlanta ni jirani na Dallas.
Yeah, sio mbali. Sio mbali. Zote zinakuwa considered ni down south.
Down south.
Zenyewe sio East Coast, sio West Coast, ila sisi tuko kama wanaita down south, Dirty South.
Central.
Yani kwa jina la hip hop wanaita Dirty South ndio.
Dory, Dory South.
Yeah, Dirty South.
Na time ni ile ile, ampishani muda, sio?
Yeah, time hatupishani na Atlanta.
Okay.
Atlanta. New York tunapishana 2 hours.
Sure.
No, 1 hour.
Alafu California 2 hours. Yaani
Hiyo nchi ya ajabu sana mliopo hiyo.
Hii watutangulia lisali moja.
Well, New York, DC, East Coast zote 1 hour.
That's why it's a big deal napoonaga movie labda watu wanaweza wakaachana kwa sababu mmoja amehamia state nyingine. Yani ni kama vile mtu yuko Tanzania anahamia Ghana yani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ndio hivyo. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yani kama unahama nchi
Nchi moja.
Yeah,
kabisa, ni kweli.
Yes.
ni hivyo ya.
Mm.
Nchi moja. Yeah.
Yeah, ni hivyo ya.
Huo ndo mfano mzuri wa kuangalia United States. Ni kama Afrika ilivyo, alafu huyu anakaa Ghana, huyu anakaa Kenya, huyu hiyo ndio States.
Nadhani ndio maana halisi ya hizo state kwa sababu Dallas ni state ambayo ndani kuna Houston na ni Texas.
Yeah.
Texas ni state ambayo ndani kuna Houston, kuna Dallas, Austin na San Antonio.
Texas ndo Austin na San Antonio. Yeah.
Lakini ukichunguza zaidi
Afu yote majiji makubwa yote.
Yote ni kubwa, zote ni kubwa. Yeah.
Houston nadhani ni ya tatu kwa ukubwa Marekani.
Yeah, Houston ni yes, number 4 I think.
Sasa hii moja state nzima ukiangalia kwanza ni kama waliiba kutoka upande wa Mexico. Kwa hiyo ukifika Dallas tunaongea pia lugha mbili.
Mm. Okay.
Hapa tunaongea Kihispania, Kispanish kile cha Mexico pamoja na Kiingereza. Kwa hiyo hata ukienda sehemu za service utakuta lugha mbili.
Oh.
Yeah. Yeah, man, that's crazy.
Oh, Mexico ni wengi.
Lakini
Tuna enjoy.
Na enjoy treatment ya wenyeji dhidi ya wageni ikoje? Kuna like love inatawala?
Hiyo bwana, yani hiyo nafikiri inategemea pia na situation yako.
Situation.
okay.
Kuna mtu mwingine inategemea unajimingo vipi na watu, lakini kuna ile kwamba kiundani sana weupe wa hapa hawapendi weusi kivyo, ila kwa nje wanajionyesha, ila kwa undani ukiwaona kiundani sana ni kwamba wanakuwa kidogo kama vile wanaona kama watu wanatuchukulia space hivi, au kama wanatujazia jazia au wanatufanyia fujo, kama wanakuwa wanatuogopa.
Oh, okay. Hey.
Kwa hiyo wanakuwa kama na kauchuki kwa ndani, lakini wanakuwa kutokana na sheria zilivyokaa zinawabana, hawezi kuonesha hiyo hali.
Oh.
Na kuna watu ambao kabisa wao wamejitenga, ni kwamba wapo watu weupe ambao mpaka wana bendera zao, yani wao hawapatani na watu weusi.
Mm.
Yeah, wanajiweka wazi kabisa.
Wameweka wazi kabisa hawapatani na watu weusi. Na wana mitaa mitaa yao pia, ukienda huwezi ukakuta watu weusi. Lakini kuna watu weusi ambao nao hawataki watu weupe, wanaishi kama ile mbele ukifika FB wanakaa kina Inkia kule pale tena.
Yeah, kule South Dallas huko.
Kuna sehemu huwezi kwenda hivi kizembe Dallas, huwezi enda kizembe.
South Dallas wanaita Oak Cliff. Huko ndo kama unasema Manzese, Temeke.
Yani West
Oh, oh.
kama hapo Parkland ya yani
Yeah. Huko mzungu wakatishi.
wewe ajabu ajabu.
Okay.
Ukienda.
Sasa inakuja tuletea shida hizo, ni beef ambazo zilikuwepo kati ya Africa na America pamoja na hao watu weupe.
Eh. Mm.
Sasa sisi tunaokuja wageni tuna the same color na African America, mtu paka kuja kukutofautisha mpaka akae na wewe karibu sana, lakini mara nyingi naanza kuona wanakuwa na love sana na watu wa kutoka mabara ya Afrika kuliko wale wa
Yeah. Yeah.
Oh.
Afrika Amerika wenyewe, kwa sababu wa Afrika Amerika wenyewe ni pasua kichwa.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa lakini ile ikitokea kama limetokea zali, yeah.
Kuna mtu mmoja
Kuna kitu umeongea kuhusu pasua kichwa, aliniambia kwamba usirogwe ukazaa na mwanamke Marekani mweusi kwenye masuala ya child support atakunyoosha.
Ah, yeye ndo utamjua.
Kuongea ukweli, unaona wazungu wanawachukia watu weusi, lakini sio wanachukia watu weusi, tuweke vizuri, wanawachukia African America, sio wanachukia.
eh. Oh.
Nikisema watu weusi nakuwa najumuisha labda Mtanzania mnana, wanawachukia African America, lakini kwa sababu tunafanana, nikikuta kwenye mstari mmoja naona wote ni wale wale, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu African America asilimia kubwa wapendi kufanya kazi. Hii nchi ina msingi wa kukusanya kodi.
Oh.
Unavyofanya kazi kubwa ndio unavyokata kodi kubwa.
Mm.
Sasa ile pesa yako inavyokuja, ndio sababu kila baada ya mwaka tuna file tax, lakini wanakurudishia kama shukrani. Kuna kiasi cha pesa unalipwa na serikali baada ya kila mwaka, sababu umefile tax, ni kama kukushika mkono.
Yeah.
Sasa wale watu hawafanyi kazi, mwisho wa siku sheria ya Marekani inabidi wapewe vitu kama hizo food stamp, wanapewa chakula bure, wanapewa afya bure, lakini zile huduma zote zinazopatikana inatokana na kodi yako unaifanya kazi.
Afya nini, huduma za afya.
Kwa hiyo mzungu anapiga hesabu kwamba huyu mimi nafanya kazi afu afanyi kazi na anaishi Marekani, anakula bangi, anafanya nini, Sawa?
Yes.
Yeah. Okay.
Kuna na hizo
Alafu pia kisa cha hawa kina dada kuwa wapendi kazi, wanategemea nini? Kuzaa na watu ili baadaye uweze kumsupport.
support.
Una take care.
Yaani ukishazaa naye yeye hahitaji kufanya kazi kwa sababu tutakuwa unamlipa.
Yeah, wewe usifunza naye anakukorofisha, mnagombana, mnatengana.
Yeah. Yeah. Yeah, maksudi tena kukorofisha.
Maksudi anachukua mtoto anaweka. Wewe unapofanya kazi popote, kwa sababu hapa tulikuwa tumefika na namba sisi hapa wana ile social security number.
Yeah. Yeah. Social. Mm.
Eh.
Kwa hiyo siwezi kuajiriwa sehemu yoyote bila kuweka hiyo namba yangu.
Mm.
Mm.
Nikiweka tu kwenye system ina pop up, Nzali ana child support.
Mm.
Kwa hiyo nikifanya kazi ikija $2,000 wameshakata 500, imeshaenda 500 kwa wewe mwanamke, hata uende wapi.
Anachukua 25 tayari. Yeah, lazima hela ikatwe.
Wakati huo mwanamke mmoja ana watoto wanne na kila mmoja na baba yake na wote wana child support.
Eh.
Yaani hahitaji kufanya kazi sababu analala na ana nyumba fresh.
Yeye akiamka ana makucha yako hivi, wanaweka makope au kuandika kope mzee.
Mm.
Napenda urembo lakini hiyo balaa. Wana makope yamekaa hivi, yani ukimwangalia mtu kama
Yeah.
Mm.
anacheza sini ya jini kwenye movie au ndo namuona hivi.
Yeah.
Hatari.
Bangi muda wote. Ya wanakula bangi na gari wameweka huwa yani ukimwona
Kwa hiyo huo ndo ujanja wao kutokufanya kazi.
Oh.
unasema sasa hela inaingia, afanye kazi.
Yeah.
Yaani bangi na drug.
Na nyumba anapewa na serikali kutokana na kwamba yeye analea mtoto lakini vile baba hayupo. Kwa hiyo serikali inamsaidia, inampa nyumba na inamlipia baadhi ya vitu. Na hela inaingia child support.
Mm.
Jamaa kila akifanya kazi anabidi sasa wajanja wanachokifanya, akimjaza ile mimba kama Mwafrika, afanye kazi ya kuajiriwa, anauza drugs.
Eh.
Kwa hiyo hela inakuwa haionekani, inakuwa imekula kwa yule dada. Au mwingine anakimbia kabisa, haiko kwenye
Haiko kwenye system.
Yeah, hiyo ndio za chini ya maji.
system. Yeah, ili kumkomoa yule dada. Au mwingine anakimbia kabisa hapa, anahamia Afrika au anahamia Canada.
Lakini sasa ushaharibiwa maisha hivyo, anashakuharibia.
Yeah, lakini anakuwa ameshakuharibia.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Black Americans ni watata.
Watata sana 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 sana.
White people kwa kweli ni wastaarabu. Hata kuza kwao ukikuta ndio sababu wao wana maamuzi mawili.
Ah.
Ukichoka, kwa sababu ukimpiga hivi kibao umeenda jela.
Mm.
Inaenda kwenye background check yako. Unaweza kwenda kutafuta kazi sehemu ambayo uajiriwi kwa sababu unapiga wanawake.
Yeah.
Ni shida ukimsukuma, ndio sababu unaona huku vifo ni vingi, kwamba anajua kwamba nikikupiga nitafungwa.
Kwa mtu anaona bora akuue kabisa, ijulikane moja.
Kwa hiyo kushuti tu sasa. Unaona mtu akifanya maamuzi dakika 2 mtu kamshoot.
Okay. Okay.
Yaani ni simple kwa sababu unajua nikikugusa kidogo bado nitaingia kwenye matatizo.
Yeah.
Acha nikumalize tu.
Yeah, anakukumali.
Mm.
Ili ijulikane moja.
Mm.
Mimi nimefika hapa nikawa najiuliza kwa nini kuna nilikuwa najua amna omba omba Marekani. Sasa wanapewa misaada lakini bado omba omba hapo.
Mm. Mm.
Wanafanyaje? Wanakulia kwamba omba omba. Ndio vitu kama hivyo. Kapiga mwanamke, anauza drug, yaani background yake imekuwa na makosa mengi.
Yes. Mm.
Akienda kuomba ajira hawezi kumwajiri. Na hapa hata kwenda kupanga nyumba kama background yako ni mbaya hawakupangishi.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa kama upangishwi au uchukuli kila sehemu, hauna kazi, umekuwaje? Una nguvu na kila kitu. Ndio usiku wanaenda wanalobu, ndio naomba na wanalobu pia.
Unaanza kuomba yeah.
Kuna mitaa kikatiza vile vile kama mbao kama sabongo.
Wanakuibia.
Unawekewa tu hivyo, fungua dirisha, leta mzee, wanasepa.
Mm.
Interesting.
Ila pia ukumbuke hao wakina dada asilimia yao kubwa hawajaenda shule, hawajasoma. Hata yeye kupata nafasi ya kusoma hajapata.
Kabisa.
Na kwa sababu gani hawajasoma? Tangu wamezaliwa babu yake wa babu yake huko alikuwa hajaenda shule. Alafu saa nyingine wanazaliwa baba hana, yeye mwenyewe amezaa mtoto ana miaka labda 16. Unaona? Kwa hiyo hata anapozaliwa baba yake hayupo, kwa sababu baba amemzaa baba yake na mama wamezaana wakati walikuwa ma teenager. Kwa hiyo mtoto wa high school hawana kazi za kufanya, kazi yao tu ni kucheza cheza, mimba tayari.
Yeah.
Sasa baba hawezi kuwepo around.
Mm.
Baba kila akifikisha miaka 18 lazima awe ameingia nani jela. Mtoto kama ni mtoto wa kiume lazima awe ameshaingia jela kutokana na nini?
Mm.
Kutafuta hela, shule hana, elimu hana. Kwa hiyo atafanya nini ili asaidie, asaidie mzazi? Inabidi aanze kuiba au kuiba benki au kwenda kuiba nini hizi mashop ya kawaida. For wenyewe ndo kama ujanja, ndo
Yeah.
Yeah.
teenager wanaita ile kama like a hit the lick. Unaona hata kwenye rap wanaongea sana, sio nime hit the lick, sio one time, sio two times, yani kama ujanja ni kuiba benki, kurobu watu nini, you know.
Yeah. Janja. Imenitokea mimi. One day kulikuwa kuna baridi Dallas.
Eh.
Nikawa namchukua mwanangu nimpeleke kwa babysitter.
Mm.
Nikashuka chini, Honda ndo nimenunua ikiwa mpya.
Mm. Mm.
Nikawasha ili ni hit gari kabla sijamuingiza mtoto. Nikarudi juu, Kumchukua mtoto, nashuka chini, gari hakuna.
Tayari.
Ah.
Haipo kwenye parking lot, wamebeba. Ilinikuta. Nikaanza kupigia polisi na nini, tukaanza kutafuta. Ndani ya masaa 2 gari ikakamatwa gas station. Kuja wamepaki.
Okay.
Kuna matineja wanne kwenye hiyo gari. Matineja miaka 16, mkubwa sana alikuwa na 18.
Yes. Yeah, hawana kazi ya kufanya. Yeah.
Wameiba gari, wakaenda wameshatoa car seat, wakaenda kuuza pawn shop. Kuna maduka wanapeleka vitu, kama unataka msaada wanakupa hela kidogo. Baadaye utarudisha, lakini wenyewe hawarudiagi. Inauzwa kama mnada. Peleka ile wakachukua, wakaja pia wakawa wananunua masigara yao yale makubwa.
Yeah, the Black and Mall.
Yanafanya kama mabangi.
Cigar.
Sasa tayari wameshagongesha upande wa pili, alafu kulikuwa na sichaji, wametoa vitu wameng'oa kwenye gari mle ndani.
Yeah.
Na walikuwa na bastola
Yeah.
I say.
Yes. Lazima.
acha kwenye gari. Sasa kama sijaripoti mimi, ina maana wangeenda kufanya tukio wakaacha gari kule na ile kila kitu kilichofanyika, inaonekana mimi ndio mmiliki kile kitu.
Yes. Ningekuwa kwako. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo walivyowakamata polisi wakawa tupigia, tukaenda pale, wakaniuliza unamiliki silaha? Nikamwambia hapana. Nikamwambia tumekuta silaha kwenye gari yako. Wale vijana ndio wakawashika, wakaondoka nao. Yaani wameshanipa hasara, wameshanivuruga, yani kwa ngua gari yangu bado mpya.
Yeah.
Kwa hiyo na experience kwamba unakutana nao lakini unasema ndio hao ndugu zetu, lakini
Yeah, ndio maisha. Yeah, vichwa tayari vimeshatibuka.
Just imagine teenager anamiliki silaha yani.
na mara nyingi nyuma yao kuna na watu wengine. Unajua huku kuna kitu kile kinaitwa, wanaita gang.
Gangs, yeah.
Na watu wanamiliki mpaka mitaa. Kwa ukija mtaa huu kuuza drug kama sio wa huku watakuua tu.
Yeah, kwa hiyo vijana wanatumwa, wanatumiwa na drug dealers,
Au wana watu wao wanajua
yeah, wanatumiwa.
hivyo. Na wakiiba gari, kwa sababu kama gari yangu ina GPS, inaweza kuitrack iko wapi. Hawana shida na gari, wanachokifanya kama ina zile wheel cars nzuri, ile malips wanafika wanaweka juu, wanatoa lips, wanaenda kuuza.
Yeah, wheels, marims yale wanachukua, wanauza.
Unaweza kangoa redio, kangoa vitu ambavyo vya msingi tu, alafu wanaelekeza gari. Sababu hawezi kwenda na gari sehemu yoyote.
Yeah, watakamatwa kirahisi. Au wanatumia hiyo gari kwenda kuibia sehemu, alafu wanaondoka wanaiacha tu gari.
Pia sehemu
Wameshaiba benki au sijui ni kwenye store za kawaida wanaiacha gari.
wamekuzia msaada.
Kwa hiyo unabidi uharakishe kutoa ripoti, sio?
Oh yeah, yes.
Yeah.
Inabidi uharakishe sana.
Da, I say
Sio watu wazuri.
nafurahi sana kusikia hizi story na pia naamini kabisa kwamba watu wengi wangependa. Mimi nadhani next time ningependa kuongea na nyinyi tena kuhusiana na Mtanzania ambaye anakwenda Marekani, like do's and don'ts za Marekani, like nini usifanye na nini ufanye ili uwe kwenye mstari. I think hiyo itakuwa ni somo zuri sana, elimu ya nguvu na mimi nitawapa muda wa kujiandaa vizuri, kufikiria like vizuri, ili next time nitawashtua mtupe hiyo elimu, kwa sababu bado Marekani ni nchi ya ndoto kwa watu wengi sana.
Oh yeah. Hiyo itakuwa elimu ya nguvu sana. Nguvu. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yeah, so at least
Oh yes.
Na ni opportunities zipo, ziko nyingi sana.
yeah.
Yes.
Mtoto,
Advantages za kuwepo huku na disadvantages hizo lazima tuziongelee.
yeah, sure. Kabisa kabisa.
Yes.
So I think next time tutaongea siku kama hii ili niweze kuongea na nyinyi pia mtupe maujanja.
Yes. Okay. Yes, for sure, for sure. Ya kumwagia hivyo vitu.
Kwa leo nadhani tuishie hapa. Mi nimefurahi sana wazee kuongea na ninyi I say. Yani it's been a pleasure.
Yes sir, yes sir, yes sir. Si wenyewe tumefurahi sana pia kuongea na wewe.
Yeah.
Tunakuangalia sana huku, watu wengi sana wanaangalia sana SNS, yani msije mkalala kabisa, yani watu huku wana tune in kuangalia kinachoendelea.
Shukran sana. Oh yeah.
Alafu kuna kitu kimoja leo nakupa ukijui, ulikuwa ukijui kabisa.
Yeah.
Yeah.
Moja ya watu ambao walinifanya tamani kutangaza zaidi. Yaani nilikuwa napenda kutangaza, lakini walinifanya nitangaze sasa niingie rasmi, ulikuwa ni wewe.
Yeah. Oh.
Okay.
Unajua ilitokea wapi?
Hiyo exclusive, breaking news.
Unajua ilitokea wapi?
Eh.
Mimi babangu mdogo aliajiliwa Kwimba, alikuwa mhasibu Kwimba.
Okay.
Nikawa nakuja tuition Ngudu Kwimba. Nikakutana na mtu anaitwa Albert, alikuwa anapenda kunyoa, alikuwa rafiki yangu nyumbani.
Nyumbani kwetu, nyumbani kwetu.
Mimi nimekwenda mpaka nyumbani kwenu hivi. Sasa naona Sky. Sasa mbona anaweza kutangaza?
Okay.
Umeelewa? Sasa way back nikaanza kukaza kipindi hicho, nilikuwa najifunza gitaa kwa mtu mmoja alikuwa anapiga piga kwaya pale Ilani, kwa anaitwa Tanas nani sijui.
Uh-huh.
Nikasema achana na gitaa. Nikaanza harakati zangu. Kwa hiyo rasmi nikaanza naweza nikafanya niachane na media. Basi kama ulikuwa unakumbuka Jonas alikuwa mhasibu pale.
Okay.
Ni babangu mdogo, mamangu mdogo kabisa.
Oh, nice.
So ndo hiyo nikaanza hivyo hivyo hivyo. Nakuja nasikiliza, lakini sasa voice yangu haikuwa kubwa.
Okay.
Nilikuwa napenda kufanya mambo ya mapenzi.
Mapenzi?
So vipindi vya mapenzi vile.
Au vipindi vya mapenzi?
Yeah.
Nikasikia unasema unapenda kufanya mapenzi.
Kipindi wamefungua radio ilikuwa inaitwa, kwa mara ya kwanza ndio imefunguliwa Passion FM. Dada alikuja anaitwa Kidali Kavishe,
Yeah.
kina Njengo, nani Albert, nani Njengo alitoka nadhani Maso kipindi kile Sibuka. Mimi ndo mtu wa kwanza kuandika script, nasema mtu wa, yes, Hilal.
Akina Hillary.
Sasa mimi ndo niliandika script ya kipindi cha Dali Kavishe. Walitoa kama redioni anaweza kuandika script ya kipindi cha mapenzi, nikaandika story ya kile kipindi na nikashinda.
Oh.
Kipindi kile kulikuwa kule Rock Beach, ilikuwa Rock Beach, au tukaenda kukutana kule kama sherehe, kanipa na zawadi. Sasa nikasema kumbe sasa hapo wanazidi kunijaza, kumbe naweza. La japo leo nimezama kwenye production zaidi.
I see. Nimefurahi kusikia hivyo mzee. Lakini nafurahi kwamba unaishi kwenye ndoto yako, na of course bado ndoto ni kubwa zaidi.
Yeah. Nashukuru sana.